Dozen Selection.
Bana, kufuatia video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanamuziki wa Bongo Flava Joslin akiwa hayupo kwenye hali nzuri. Joslin alifanya interview na kipindi cha ICU cha Maisha Magic Bongo. Wakati wa interview ni kama hayuko sawa, ukimtazama vizuri kabisa, na anahitaji msaada mapema kabisa. Interview yake imetrend kinoma noma kule TikTok, lakini pia imefika Twitter. Kwa rapa Izzo Bizness amepiga simu ya dharura kwa tasnia ya muziki akisema Joslin anahitaji msaada mapema. Kupitia Twitter, Izzo ameandika, sema hii inaumiza sana, moja kati ya vipaji bora kabisa kwenye kiwanda chetu. Joslin anahitaji msaada mapema pasipo kupepesa macho. Na kuendelea kusema kwamba taarifa viongozi wetu wanayo na wanaifanyia kazi ili kuona namna gani wanatatua hili tatizo. Time hii hapa nakupa nafasi uitazama kidogo tu moja ya mahojiano wakati anazungumza na kipindi cha ICU cha Maisha Magic Bongo. Hali yake haikuwa nzuri kabisa ukimsikiliza, sio yule Joslin ambaye tunamfahamu, hitmaker wa ngoma ya Niite Basi, alifanya poa sana na nao yupo kimya kwa muda mrefu kinoma noma. Mtazame saa hii, lakini pia nipe komenti yako, una nini cha kusema kuhusiana na hichi? Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Mchizi Kichizi, nicheki Instagram pia kama Mchizi Kichizi.
Wewe unahisi unajiona kama umepoteza?
No man, yaani nikwambie, kila mmoja anapitia maisha fulani. Wakati mwingine kuna upepo mbaya unatokea tu kwenye kila maisha ya mtu, yani like reality. Upepo mbaya unakuja unarudi, unakuja unarudi. Sasa hata mimi like binadamu imenikuta inakuja inarudi, it's like that.
Na wewe umekukuta upepo mbaya gani?
Kama unavyosikia, kwani unasikia nini kuhusu mimi?
Watu wanasema unatumia mihadarati, ni kweli?
Mungu mkubwa ndio ilikuwa, kwani uongo?
Ah, ilikuwa zamani, umeacha.
Yeah, I used to do that for sure and God knows that. Lakini Mungu mkubwa nimeacha, I've been so bright nini, yani God knows, yani Mungu mkubwa, yeah.
Mimi.